Karibu katika mfululizo wa makala yetu. Kwa majina naitwa Mr. Gari Kiganjani. Leo napenda kushare na wewe makala yanayohusu sababu zinazopelekea injini ya gari yako kukosa nguvu au sababu zinazopelekea gari lako kukosa nguvu. Kabla ya yote, kwanza unatakiwa kujua kwanza nini maana ya gari lako kukosa nguvu au injini yako kukosa nguvu. Ni kitendo cha injini yako kufanya kazi pungufu na kusudi la muundaji wa gari lako alivyokuwa amelimiti injini yako ifanye kazi vizuri. Napenda kushare na wewe sababu kuu tatu zinazopelekea gari lako kukosa nguvu. Sababu ya kwanza, kasoro ya uchomaji ndani ya chumba cha muwako wa injini yako. Wakati muundaji alivyokuwa anaunda gari lako, alilimiti au alikusudia kiwango kinachostahiki vizuri cha uchomaji ndani ya injini yako, ndiyo injini yako iwe ina nguvu. Endapo kukitokea hitilafu upande wa uchomaji, itapelekea injini yako kukosa nguvu. Kwa mfano spark plug ikiwa imeharibika au spark plug ikiwa imejaa mafuta, itapelekea moto kutokuchomwa vizuri ndani ya chumba cha muwako wa gari lako na kupelekea gari lako kukosa nguvu. Au endapo koili inayotoa moto kwenye spark plug kama waya wake kama waya umekatika, itapelekea ile spark plug kutokutoa moto kwenye chumba cha muwako na kupelekea injini yako kukosa nguvu au gari lako kukosa nguvu. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mfumo wa mafuta wenye kasoro. Kipindi muundaji wa gari lako alivyokuwa analiunda, alikusudia maana ili injini yako iweze kuwaka au injini yako iweze kuwa na nguvu, inahitaji hewa, mafuta na moto, yani cheche. Endapo kama mafuta yakiingia kiwango kidogo kwenye chumba cha muwako, itapelekea injini ya gari yako kukosa nguvu. Wewe ndani utakuwa unabonyeza accelerator, lakini mafuta hayaingii kiwango stahiki ambacho muundaji wa gari lako alikuwa amekilimiti. Na sababu zinazopelekea hapa kwa gari za petroli, moja, pampu ya mafuta inakuwa imejaa uchafu au pampu ya mafuta sensa yake inakuwa imeharibika, au kwa kifupi tunasema pampu yote. Vile vile pia injector pump yako ikiwa na sifa ya kuingiza hewa ndani, itapelekea injini ya gari yako kukosa nguvu au gari lako kukosa nguvu. Na sababu ya tatu, changamoto ya transmission kwenye mfumo wa gari lako. Endapo kama gari lako likiwa lina shida kwenye upande wa gearbox, aidha iwe gari la automatic ambayo tunasema torque converter na gari la manual ambayo ni gearbox. Wakati unataka kuondoa gari utakuwa unasikia kama gari linashtuka hivi. Kama gari ukisikia ina sifa ya kushtuka, ni sababu mojawapo ya gari lako kukosa nguvu kwa upande wa gearbox, sorry, kwa upande wa transmission system wa gari lako. Vile